Naomba nitoke upande wa wanawake niende upande wa wanaume. Anza na Petro wa kwanza 3:7. Wanaume pia niwaambie, kuishi na mke kunahitaji akili, na hiyo ni Biblia, sio mimi. Hebu nisomee Petro wa kwanza 3:7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili,
Kadhalika na ninyi wanaume kaeni kwa akili na wake zenu. Mwanaume asiyeweza kuishi na mwanamke hana akili. Aliye na akili hawezi kushindwa kuishi na mwanamke.
na kumpa mke heshima
Na umpatie mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu,
kama chombo kisicho na nguvu, na ndio maana ni msaidizi wako.
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Mwanaume fahamu, usipoishi na yule mwanamke kwa akili, ukashindwa kuishi naye kwa kumfurahisha, akichukia, akaumia moyoni mwake, hauwezi kufanikiwa. Hata maombi yako Mungu hawezi kusikia. Kwa ili maombi yako Mungu ayasikie, wewe mwanaume unayenisikia, ishi na wewe mwanamke kwa akili. Alafu mwanamke ukiishi naye kwa akili, mbona tuko vizuri? Yaani mkishaishi na sisi kwa akili na mkatuonyesha upendo wa dhati, kutii mbona kuko pale pale, wala hatulazimishi, tunatii bila shuruti kwa sababu tunaona jinsi mnavyotupenda. Kwa hiyo mwanaume, ishi na mkeo kwa akili. Efeso 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
kama Kristo anavyolipenda kanisa. Hebu angalia Kristo anavyolipenda kanisa. Na kanisa mwingine ni wewe mwenyewe ni kanisa. Mungu analipenda kanisa lake. Kwa yule ambaye sio Mkristo, nikisema Mungu analipenda kanisa lake, na wewe kama ni mtu mwenye ibada, maana yake Mungu wako anakupenda. Sasa mwanaume unafananishwa na Mungu anavyolipenda kanisa, analopenda Mungu watu wake, na wewe umpende mkeo vile vile. Sasa jihoji wewe mwanaume, unampenda mke wako namna hiyo? Au una mwanamke mwingine nje na anakusababisha mpaka unasahau familia yako? Yuko mwanaume toka amemweka mke wake ndani, amemwambia kwenye ukumbi na kupenda, ndio imeisha hapo. Kule kumwambia na kupenda imeisha, na anamwona mwingine ni mzuri kuliko yule wa ndani. Hata ubadilishe 100, hutaweza kuridhika. Utaridhika ukikubali kukaa na huyo wa ndani kwa akili na kumpenda, naye akafanya vizuri kwako na kukutii. Aha, Kolosai 3:19. Wakati mwingine kuna wanaume, unajua kwa nini wanaume wengi wanakufa? Unajua wajane ni wengi sana. Wanawake wajane ni wengi kuliko wanaume ambao wameachwa na wake zao. Wanaume wamefariki wengi sana. Hata ukiangalia wakuu wa nchi nyingi wameondoka wakuu, lakini wamama wamebaki. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wana uchungu ambao hawawezi kuutoa nje. Mwanamke ana uwezo wa kuongea, uchungu ukatoka, akasema kwa watu wawili watatu, uchungu ukatoka, akalia, lakini mwanaume yeye anagugumia tu, ana meza ndani.
Kolosai 3:19 neno la Mungu linasema, ninyi waume wapendeni wake zenu,
Ninyi waume wapendeni wake zenu,
msiwe na uchungu nao.
msiwe na uchungu nao, mtakufa mapema wanaume. Sijui kama mnanisikia wanaume, hebu nisikilize. Yaani wewe mwanaume usipoangalia utakufa, utamwacha huyo mrembo. Unafikiri unamkomoa. Wewe usiwe na uchungu na huyo mtoto wa watu. Hebu mfurahie, mpende, mchukulie, muonyeshe ule upendo wa uchumba, asikie vizuri ili aweze kukutii. Lakini pia kwa nini upate pressure? Kwa nini upate kisukari? Acha kujitafutia magonjwa, tafuta kuishi kwa akili na yule mama na umpende, umwone ni bora. Na imani umenisikia. Tumalizie na mwenendo tu wa mtumishi wa Mungu. Maana hapa naongea zaidi na watu ambao wanampenda Mungu. Maana kama humpendi Mungu na ndoa yako kuwa salama ni shida. Lakini kwa wewe ambaye Mungu ni namba moja, hebu soma Kolosai 1:13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Hapo ni kwa mwanamke na kwa mwanaume.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Kwa wale Wakristo wenzangu na hasa Wapentekoste mnaosema tumeokoka, hilo neno hebu lisikilize vizuri. Naomba tena msomaji wangu rudia.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na ambao tuko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake ni watu tunaompenda Mungu, ni watu tunaomjua Mungu. Kwa maana hiyo tuishi maisha matakatifu ili tukimwita Baba aitike, na akiitika aweze kutufikia kwenye mahitaji yetu, na tuwe na ndoa nzuri na maisha mazuri. Mungu awabariki, ninawapenda.